Jana Dr. Sheikh Mbarak Awesi alikuwa anataja kina Ibn Uthaymin, kina Ibn Sina. Hawa ni watu ambao ilmu zao zilikuwa zimeenea katika empire za Uislamu. Na tukiangalia katika histories, katika riwayat, one of the main reason, katika sababu kubwa ya kuanguka kwa Ottoman Empire ni vijana. Na katika sababu kubwa ya kuinua Ottoman Empire ni vijana halikadhalika. Kivipi? Wazungu walikuja wakaangalia Ottoman Empire, wakaona vijana wanazungumza kuhusu ahadith, kuhusu Quran, kuhusu ulum, wanazungumza mambo ya knowledge, mambo ya dini, mambo ya sayansi. Wakasema time bado sahi, haijafika time yake ya kuangusha hii nchi. Wakaanza kuleta fitan, fitan za nyimbo, fitan za wanawake, fitan za uasherati. Baada ya miaka kadhaa wakakuja kuangalia ile Ottoman Empire, kuangalia wale vijana walivyoona kwamba wametoka katika maadili ya ilmu, maadili ya Quran, maadili ya hadith, wakasema now is the time, saa hii ndio wakati wa kuangusha hii Ottoman Empire. Ottoman Empire ilianguka mpaka mito na bahari ilibadilika rangi ikawa nyekundu na nyeusi. Nyekundu kwa sababu ya damu, nyeusi kwa sababu ya wino ulikuwa unatumika kuandikiwa nao vitabu. That was the vast knowledge of Muslims. Hiyo ndio ilikuwa ilmu ya Uislamu. Mtu wa kwanza kujaribu kuruka na ndege alikuwa Muislamu. Mtu wa kwanza kufanya a successful operation ya macho alikuwa Muislamu. Lakini sisi sasa hii sote tunaghurika kwamba tunaona the Western ndio wanaendelesha dunia, watu wa magharibi ndio wako mbele. Lakini walijua kwamba sahihi sisi vijana hawa tukiwaeka katika dini ya sawa, kila kitu itaanguka. Angalia kwa nini wazungu ama the Western medias wanaweka propaganda za kwamba Muslims are terrorists. Jiulize hilo swali. Kwa sababu wanajua kama mtu ataitakidi Uislamu wa kihakika, market zao zote zitaanguka. Angalia market za magharibi sahii ni pombe, ni uasherati, ni kasino, ni riba, ni kila kitu cha haram. Kwa hiyo kama mtu atashikilia kisawasawa, kama hawa vijana wetu watashikilia Uislamu na dini kisawasawa, market yao yote itaanguka. Ndio pale itakuwa na hasara. Ndio maana wanaingilia the Muslim youth, vijana wa Kiislamu.